Sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Papa Pio wa tisa kunako tarehe 8 Desemba mwaka 1854 katika waraka wake wa kitume Ineffabilis Deus alitangaza rasmi kwamba mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba kwa neema na upendeleo wa pekee wa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Haya ni mafundisho tanzu ya Kanisa, kielelezo cha usafi na mng'ao wa utukufu wa Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa. Malaika Gabrieli akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, hataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema Bikira Maria kwa kusikia salamu hii akafadhaika sana na kushangaa, na wala hakujikweza hata kidogo. Anausikia uzito wa salamu na kujisikia mdogo sana ndani mwake mbele ya Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu wa Bikira Maria ni kivutio kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni katika mazingira ya familia nyumbani, Bikira Maria anapokea sifa ambazo hakuwahi hata siku moja kujipatia mwenyewe na kuyapokea yote haya kwa moyo wa unyenyekevu pasi na makuu, kwa kutambua kwamba yote aliyokirimiwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uhuru binafsi wa Bikira Maria na usadaka kwa ajili ya Mungu na mafao ya wengine. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili amejaliwa macho kwa ajili ya Mungu pamoja na jirani zake. Fadhila ya unyenyekevu inapaswa kutangazwa na kushuhudiwa kwenye kuta za familia na katika hali ya kificho, na wala si katika maeneo ya wazi au kwenye barabara kuu za mji wa Nazareti. Hii ndiyo habari kuu kwa waamini wote kwamba Mwenyezi Mungu anatenda miujiza na mambo makuu kwa waja wake wanyenyekevu wanaotoa kipaumbele cha kwanza kwa Mungu na jirani zao. Ni katika kuta za nyumba ndogo ya Bikira Maria Mwenyezi Mungu ametenda makuu na kubadili historia ya mwanadamu. Hata leo hii Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema Mwenyezi Mungu anapenda kutenda maajabu pamoja na waja wake ili kuleta mabadiliko katika familia, maeneo ya kazi na katika medani mbalimbali za maisha ya mwanadamu, mahali ambapo neema na baraka ya Mungu inatenda kazi. Papa Pio wa 12 katika waraka wake wa Fulgensi Corona wa mwaka 1950 wakati wa kutangaza maadhimisho ya mwaka wa Bikira Maria alimtaja Bikira Maria kuwa ni chemchemi ya imani, furaha na malkia wa mashuhuda wa imani, mwaliko kwa waamini kuwa ni wanafunzi wanyenyekevu wa Kristo Yesu kwa kutekeleza yote wanayoamriwa na Kristo Yesu, kama ilivyokuwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, kielelezo cha upendo na uaminifu wa Mungu kwa waja wake. Mwinjili Yohane anamweka mbele ya macho ya waamini Bikira Maria anayeguswa na mahitaji ya wanandoa wapya waliotindikiwa na divai, na hivyo kuomba huruma na upendo wa Yesu kwa niaba yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, divai ni ishara ya furaha na upendo, lakini wakati mwingine mwanadamu anatindikiwa na divai. Kumbe katika muktadha huu waamini wajifunze kukimbilia ulinzi na tunza Bikira Maria atakayewaonyesha uwepo endelevu na angavu wa Mungu katika safari ya maisha yao, ishara ya imani, furaha na upendo. Ujio wa Kristo Yesu ni chemchemi ya upendo, furaha, amani, msamaha, huruma na utakaso katika maisha. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco amemteua Kardinali Mauro Gambetti, mhudumu mkuu wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, kuwa mwakilishi wake wa kitume katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 70 tangu Bikira Maria wa Rimedio alipovikwa taji tarehe 7 Septemba mwaka 1952 kama sehemu ya mkesha wa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria inayoadhimishwa na Mama Kanisa tarehe 8 Septemba ya kila mwaka. Ibada kwa Bikira Maria wa Rimedio ina chimbuko lake kunako mwanzoni mwa karne ya 13, hasa kutokana na ushuhuda wa huduma ya upendo pamoja na ukombozi wa watumwa uliowarejeshea tena utu, heshima na haki zao msingi. Kumbukizi ya miaka 70 tangu Bikira Maria wa Rimedio avikwe taji ni muda muafaka wa kupyaisha tena imani inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, na ibada kwa Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa iwe ni fursa ya kuweka katika matendo amri ya upendo kwa Mungu na jirani, hasa katika mazingira ya kifamilia na katika taasisi mbalimbali za umma, kama ushuhuda wa imani katika matendo. Kwa njia ya Bikira Maria waamini waweze kumjifunza Kristo Yesu, ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika kumbukizi ya miaka 70 tangu Bikira Maria wa Rimedio avikwe taji ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Na katika harusi ya Kana walitindikiwa divai, Maria akamwambia mwanae, hawana divai. Yesu akamtii mama yake, akawarejeshea furaha, kwa kuwa aliyageuza maji yakawa divai. Hivyo Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Hata katika nyakati zetu tunapungukiwa, tunatindikiwa, tunamuhitaji Yesu katika maisha. Tumwendee Mama Maria, atatuombea kwa Yesu na Yesu atamtii mama yake, atatujalia. Hivyo Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika